Karibu na pia umefanya naye kazi.
Hashim Kambi ni msanii ambaye amenyooka sana, na pengo kubwa ambalo tumelipata kwetu sisi kama wasanii kwa tumepoteza msanii anayejua kuigiza na mwenye heshima na kazi, ana nidhamu na kazi. Lakini yote kwa yote, Hashim Kambi alikuwa anajituma sana kwenye muda. Yaani mtu yote aliyofanya kazi na Hashim Kambi kwenye swala la time hautojutia. Ukimwambia saa 2 amefika saa 2. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri kwa muda mrefu, na kuna series ambayo nishafanya naye Kenya karibuni mwaka mzima nafanya naye kazi. Kwa hiyo ni mtu namjua vizuri, najua utendaji kwa kazi, anavyoiheshimu kazi na kuipenda. Na hata Mungu alipomchukua alikuwa kazini. Mambo vipi? Na Mungu amchukua akiwa kazini. Alikuwa anafanya sauti, ana record, then akapata pressure ndo Mungu akamchukua. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumepoteza jembe.
Tunafahamu mzee wetu ni mtu ambaye ameanza tasnia toka zamani. Ni watu ambao wametengeza mizizi ya tasnia yetu. Unahisi ni kitu gani cha thamani ambacho amekiweka kwenye tasnia ambayo hata vijana wengine wanaweza wakapita kwenye kitu alichokuwa anafanya yeye?
Kuipenda kazi yako. Hashim Kambi alikuwa anaipenda kazi yake, alikuwa anaiheshimu kazi yake, lakini vile vile mimi nasisitiza sana kwenye muda. Wasanii wengi ambao tupo nao sasa na baadhi ya zamani, wasanii wa zamani hawajali muda. Tuna shida sana kwenye muda. Mimi na produce movie kila siku, series kila siku, na jua changamoto ya muda. Hashim Kambi ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanajali muda, wanaipenda kazi yao, lakini pia wanaifanya kwa moyo mmoja. Na kitu hakiwezekani anakwambia hakiwezekani, kinawezekana anakwambia kinawezekana. Na ni mkweli sana, yupo very open. Bana, na kazi yako, umeipa kazi yako, lakini na kazi ya mtu fulani. Umkute Hashim Kambi achukue kazi kwa pamoja, agonganishe mara awe huku awe huku, atamaliza kazi, atafanya ina, na kama na kazi nyingine anakwambia. So hicho ni kitu ambacho tumempoteza mtu muhimu sana. Yes.
Ni tukio gani ambalo ni la thamani sana kwako wewe ambayo kila mara hata baada ya kupata taarifa hili ilikujia kichwani kwako na itaendelea kubaki kuwa kumbukumbu kwako kutoka kwa mzee wetu?
Ya kwanza ni mshauri wangu. Mimi amenishauri vitu vingi sana. Kumbuka tukio ambalo siwezi kulisahau. Tulikuwa tupo Kenya, tumeweza kushoot series. Kuna pesa ilibakia, ilitakiwa tuisubirie. Lakini pia mimi ilikuwa Tanzania na kazi, nataka niendelee kushoot. Kwa hiyo mimi nika complain pale kwa wale wa Kenya. Yeye mzee akanipoza, akasema basi mpeni Duma hela yangu mimi, afu mimi nitasubiria. Kwa mimi nikapewa hela ya mzee Hashim Kambi, nikaja Bongo kufanya kazi zangu, akasubiria. Kwa ni mtu ambaye hata alivyorudi bwana nimerudi nimepewa fresh, yani ni mtu ambaye ana moyo wa hutu ndani yake, ana hutu, ana ubinadamu Hashim. Hashim Kambi hata kama ana kidogo mtatumia cha kwake. Yaani ni mtu ambaye anapenda kujitoa kwa wengine. Wengi sana kawasaidia Hashim Kambi. Wengi kusema hawawezi, lakini wengi sana wamewasaidia. Yes. Na akija kwenye kazi yako ni part ya hiyo kazi. Sio kama msanii anakuja na kuondoka. Anapoona sehemu anahitaji kushauri, anashauri. Yeah.
Sawa mzee.
Shukrani sana.
Bwana, nashukuru.